Wa amma ikhraju alqimati, naomba sasa wale wazee wa bahasha wanisikilize vizuri hapa. Naomba tuwe makini. Kuna wazee wa bahasha wenyewe wanasema zakatul fitri bila bahasha haiendi. Sasa naomba tusikilizane hapa. Wa amma ikhraju alqimati an zakatil fitri, ama kutoa pesa kama zakatul fitri, ukamfata jirani yako ukampa pesa ukamwambia hii ndo zakatul fitri, bi an yadfa badalaha malan, kuitoa ile pesa inakuwa ni badala ya kile chakula, fahuwa khilafu sunna, jambo hili mtu anakwenda kinyume na sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna sharia, kwa sababu ya sheria, faradaha taaman, imefaradhisha ni chakula kama zakatul fitri, fala yajuzu likhraju min ghairihi, haifai kutoa kinyume na chakula kama zakatul fitri. Kama alikuwa asubiri bahasha, yule mwenye bahasha alielewe hili, asikupe bahasha, akanunue nini? Akanunue chakula akuletee zakatul fitri. Haki ndivyo ilivyo, inachoma choma kama ya kuchoma, vumilia hivyo hivyo. Liannahu lam yunkal dhalika ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hilo jambo la kutoa pesa kama zakatul fitri halijawahi kupokelewa wala kunukuliwa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an ahadin min ashabi, wala hakuna sahaba yoyote ambaye alikuwa akitoa pesa kama zakatul fitri. Si Ustadhi Isa baba, mimi nanukuu tu hapa, usinishike mashati. Kama yuko ambaye aliyeruhusu, pambana na huyo huyo aliyeruhusu, lakini Mtume na masahaba zake wote hakuna sehemu imenukuliwa, si hadithi wala sio athari, maneno na matendo ya masahaba ya kwamba kuna sahaba alitoa pesa kama zakatul fitri, haijapokelewa. Zakatul fitri ni nini? Ni chakula ifuata, na hicho hicho chakula kuna wengine wawapa na wao wanakwenda uza. Hili ni kosa kubwa ambalo watu wanalifanya katika ushetani ambao tunaufanya, ikhwata imani, ni huu. Mtu unapewa zakatul fitri, yule amekuja akakuletea, yule amekuja akakuletea, mpaka limefika gunia shekhe la mchele ndani ya nyumba yako, unasema wacha niwauzie bwana majirani wale wasiokuwa Waislamu bwana, nipate angalau pesa za nyama. Hadha haramu la yajuz, halifai. Umepewa zakatul fitri imezidi, wewe pia umewezeshwa katika ile ile zakatul fitri, itolee wewe na watolee watoto wako na mke wako kupitia ile ile, sio waletewa mzee wa kusanya tu. Wajua, wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu kupenda kheri ni mkali. Miongoni mwa kheri ni nini? Ni pesa, ni chakula. Kwa hiyo yeye kila akiletewa sema wallah marhaban, anaweka ndani ya nyumba marhaban. Sasa mpaka Ramadhani yamalizika, mtu anafika Shawwal, anaingia mwezi mwingine, anakuambia mimi alhamdulillah Sheikh, safari hii Ramadhani nimeangaliwa vizuri, hebu angalia hiyo stock. Alafu huyo hajatoa zakatul fitri, yeye bado anajiita hana uwezo, wakati uwezo anao, kawezeshwa, chakula kiko ndani, wakati mwingine mpaka unga una expire anakwenda kuutupa. Hadha israf. Tumeelewana vizuri ikhwata iman? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni 144. Wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 87. Na wapeni majina ya vitabu na nambari za vitabu, ili nikitoka pale usiniulize umetoa wapi, maana ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa nini? Wa ushahidi. Sizungumzi maneno makavu. Kama una nubdhatan min alilmi, na wewe ukafanya upelelezi, usome upate faida. Wal afdalu, na bora zaidi, an yusila alfitrata binafsihi, mtu akapeleka zakatul fitri yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Yani ikiwa mathalan una uwezo wa kutoa zakatul fitri, Beba we mwenyewe kwa mkono wako upeleke kwa muhusika ile zakatul fitri. Hii inakuwa ni bora zaidi. Wayajuzu an yuwakkila thiqatan biisaliha, lakini pia inafaa kumkabidhi yule unayemwamini apeleke zakatul fitri kwa muhusika. Tumeelewana vizuri eh? Ila mustahiqiha, anasema kwa yule anayestahiki kupewa zakatul fitri. Na hapa tuwe makini, yawezekana ukampa mtu zakatul fitri aipeleke kwa imamu ikagaiwe kwa wale walengwa na wahusika na isifike. Mnalijua hilo? Na hii ni makosa makubwa sana. Hata mathalan akaja na mzigo wake akasema, shekhe, alhamdulillah, kuna tajiri mmoja mashallah, ni mtu wa kheri, anajitolea sana, amenipa gunia hizi 10 za mchele, amesema ni zakatul fitri, lakini hii gunia moja yule bwana amesema ni kwa ajili yangu inshallah imamu. Kwa hiyo naomba wewe chukua hizi gunia 9, hii moja niachie mimi, beba mpaka hiyo ya 10. Aliyefanya ni Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, si Ustadh Isa ya jamaa. Sahaba ametumwa akakusanye zaka, alipoleta amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hii ndiyo zaka ya Rasulullah, lakini hii yule bwana amesema inanihusu mimi. Mtume akaichukua akaijumuisha na hizi nyingine, akamwambia usingekwenda ungeipata wapi hii? Hii ni rongorongo na janja janja ya baadhi ya watu. Hata kama walaamilina alaiha, wale ambao wenye kuikusanya ile zaka ya kwamba wanafaa kupewa zaka, lakini sio hivyo, unajipea mwenyewe bwana zakatul fitri au zakatul mali. Yawezekana vipi useme bwana hii ni hapana? Ni yule imamu zakatu zile azigawanye, kisha asema kuna wala amili, wale waliokusanya zaka, waliofanya kazi kwa ajili ya zaka kupeana, hawa pia ni watu wanastahili kupewa zaka. Na ndiyo maana hata hawa vijana wetu ambao wanakesha usiku mzima wanawapangia chakula kwa ajili ya mtu apewe kile chakula, waweza kumuona na yeye kapewa gunia lake. Maana yake Mtume hawa watu anawajua na Allah pia anawajua. Allah anasema nini? Innama sadaqatu lilfuqarai, kwanza, wal masakin wal amilina alaiha. Kumbe namba tatu hao jamaa, wal amilina alaiha wako nambari tatu wanaostahili kupewa zaka. Alo, tuelewana vizuri? Watu wako aina ngapi? 8 wanaostahili kupewa zaka ni aina 8. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Ni watu aina 8. Kwenye hao watu aina 8 hawa zaka ipo kwa ajili yao. Sasa sio uje na zaka ujigawie mwenyewe. Hii shekhe yule tajiri ameniambia ni kwa ajili yangu. Usingekwenda ungepata kwa ajili yako. Inajumuishwa, watu wanagaiwa na wewe unaambiwa haya sasa yako ndio hii. Ndivyo inavyotakiwa shekhe kisheria, si Ustadhi Isa.